Naibu Waziri wa Madini Dotto Biteko amekuta hali isiyo ya kawaida katika mgodi wa Magambazi wilayani Handeni mkoani Tanga kwa mwekezaji aliyepewa kuendeleza mgodi huo kushindwa kufanya kazi. Akizungumza na wawekezaji wanaomiliki mgodi huo Mei 5 kwenye ziara yake ya siku moja, Naibu Waziri Biteko amesema ni bora kufutwa kwa leseni za wamiliki hao kuliko kukaa nao, kwani wanaisababishia wilaya na serikali kuu hasara. Awali alipowasili na kukutana na wahusika, hali ilikuwa hivi.
I'm asking you, tell me what you know. If you don't know, straight away tell me I don't know. Don't dribble me around.
Gouging, sir, I'm not doing that.
Yeah, no, don't do that.
I'm not doing that at all. Gouging.
You're not fair to me. I'm asking you, have you filed this arrangement in the government office?
I personally haven't.
Just tell me like that, simple.
I personally.
Baada ya majibizano hayo, naibu waziri akatoa tamko juu ya suala hilo.
Uzalishaji unaofanyika hapa ni wa ujanja ujanja. Tunahitaji tuwe na wawekezaji ambao wanakuja wanatambua kwamba mali hii ni ya Watanzania. Ndani ya wiki moja tupate hiyo taarifa. Na wewe afisa madini hapa uje ukague, tuangalie damage kiasi gani imeshafanyika, fedha gani kiasi gani imeshalipwa na wanapata nini, na hiki wanachofanya kiko kwenye feasibility study. Kama hakipo, tutaielekeza Tume ya Madini iwape default notice, wasimamishe kazi zao.
Mkuu wa wilaya ya Handeni Godwin Gondwe amesema kama wawakilishi wa rais hawawezi kuruhusu uwekezaji kama huo na lazima hatua zichukuliwe.
Tunategemea kwamba kwa mwaka mzima tungeweza serikali ingeweza kupata kama halmashauri peke yake milioni 300 mpaka milioni 700. Serikali kuu peke yake karibia zaidi ya bilioni 1 kwa mwaka. Lakini hiyo ni fedha ambayo inaingizwa katika bajeti ya serikali, lakini mwisho wa mwaka haionekani. Sasa hawa wamepewa hiyo leseni kubwa, waweze kuchimba kutokana na leseni hiyo kubwa, lakini hayo hayaendelei. Kwa hiyo sisi kama wawakilishi wa Mheshimiwa Rais hatuwezi kuruhusu hili.
Naye mmiliki ambaye ndio mwenye leseni ya kumiliki mgodi huo Dennis Drip wa kampuni ya Canacol amesema wanashangazwa na mwenzao kampuni ya Tanzania Goldfield T kufanya kinyume na makubaliano ya mkataba.
Na kampuni hii ilipata mining license kwa taratibu za kuchimba kwenye mlima wa Magambazi, lakini sio taratibu za kufanya kwenye aluvyo kama mnavyoona hapa. Na ina environmental impact assessment ambayo ilitolewa, ambayo inatakiwa ifuatwe, lakini kwa sasa ambapo tumempatia developer anaenda kinyume, pengine hatuelewi kwa nini anaenda kinyume, lakini pengine ameona kuna dhahabu kidogo, ameingia tamaa ya kutaka kuichimba kila kitu, lakini alitakiwa asimame toka muda mrefu, lakini amekuwa akiendelea bila kufata yale ambayo tumekubaliana.
Aidha, wananchi wanaofanya kazi kwenye mgodi huu wamedai kuwa hakuna faida wanayoipata, kwani mwekezaji huyo huwa hawasaidii kwenye shughuli za maendeleo.
Yaani unafanya kazi pale kwenye kampuni, hela hazitoki kwa wakati. Unaweza ukafanya kazi hata miezi 3, yaani wakashindwa hata kukupa hata 50,000 hata vocha tu kwenye simu, na ukidai sana wao wanakufukuza kazi.
Kutokana na hali hiyo, Naibu Waziri Biteko ametoa siku 7 kufanyika ukaguzi wa kiasi cha fedha walizolipana kampuni hizo na uharibifu wa mazingira uliofanyika. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa MCL Digital.